Wycliffe Alumasa, muuguzi aliyefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19, amezikwa leo katika eneo la Shikangania kaunti ya Kakamega. Jamaa zake na waliofanya kazi naye walimtaja kama mtu alijitolea kuwahudumia wagonjwa na familia yake. Alizikwa huku Kenya ikinakili vifo 4 zaidi kutokana na ugonjwa huo wa COVID-19.
Hisia zilisheheni katika kijiji cha Shikangania kaunti ya Kakamega, huku familia ya mwenda zake Wycliffe Alumasa, jamaa na marafiki walipokongamana kwa heshima za mwisho kwa muuguzi huyo. Alumasa aliyetajwa kuwa mhudumu wa afya aliyejitolea ni mmoja wa wahudumu wa afya waliofariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19.
Kwa sababu najua ananisikia, naamini hivyo kwamba ninasema asante. Nilifikiria kwamba kutoka katika chupa langu nina watoto wawili pekee, lakini nataka kusema asante kwa sana kwa zawadi ambazo ameniwachia, zawadi za watoto.
He was so passionate about his patients and kama kuna muuguzi najua amefanya kazi ya outreaches kusaidia wagonjwa ni huyu ambaye tumezika hii leo.
Miezi 9 iliyopita, Kenya ilitangaza kunakiliwa kwa kisa cha kwanza cha maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Tangu wakati huo, watu 1633 wamepoteza maisha yao kwa ugonjwa huo, miongoni mwao wahudumu wa afya. Hii leo, Wizara ya Afya imetangaza kuwa idadi ya watu waliopimwa ugonjwa huo nchini sasa ni zaidi ya watu milioni 1. Watu 390 zaidi wakithibitishwa kuambukizwa ugonjwa huo kati ya watu 6277 waliopimwa katika muda wa saa 24 zilizopita na kufikisha 94,151 idadi kamili ya walioambukizwa nchini. Idadi ya waliofariki vilevile imeongezeka baada ya wagonjwa 4 zaidi kuaga dunia. Wizara ya Afya imesema wagonjwa 285 wamepona ugonjwa huo na kufikisha 75,559 waliopona ugonjwa huo nchini. Wagonjwa 841 wamelazwa katika hospitali tofauti, 52 kati yao wakipokea huduma za wagonjwa mahututi. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.
Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amesema ushirikiano baina yake na